Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban ayuha almushahidun alkiram liqanatina qanat Brother Yahya. Ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi Tanzania. You are welcome to our channel, Brother Yahya. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language. You are welcome in our lesson. Karibuni sana wale ambao mnashuhudia na kutizama channel yetu, channel ya Brother Yahya. Jina langu mimi ni Yahya ibn Ishaq, ni mwalimu ambaye nasomesha lugha ya Kiarabu katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo nakukaribisheni sana katika darsa yetu ya al-lugha al-arabiyya. Wala tansau al-ishtiraka fi qanatina lianna hadha sayusaiduna kathiran fi an-nashri والتنشيء والانتشار. Don't forget to subscribe our channel because that will help us a lot. Msisahau na msisahau, na tunawaomba sana kusubscribe katika channel yetu ya Brother Yahya TV kwa sababu jambo hilo litatusaidia sana sisi kueneza masomo haya kwa watu wengi na thawabu zitakuwa nyingi zaidi. Lakini pia itatusaidia sisi kukufikishia wewe somo kwa haraka sana likawa limekufikia. Tabiuna, tuendelee biidhnillahi alkarim. Leo katika lugha ya Kiarabu tunasoma neno ana. Baada bismillahi arrahmani arrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Ana, ana, ma maana ana? Ana maana yake ni mimi. Ana, mimi. The word ana, it means I am. Ana, I am or me. Lakini leo kwenye somo letu hapa neno ana linamaanisha mimi. Meaning of ana here in this lesson is me, is my name. No, meaning of ana in our lesson here is I am. The meaning of ana in our lesson here is I am. Ana, I am. Ana, I am. Nini maana yake ana? Ana maana yake mimi in Swahili language. Mimi. In English language, I am. Katika lugha ya Kiswahili ni mimi. Katika lugha ya Kiingereza I am. Katika lugha ya Kiarabu ana. Ndio somo letu ambalo tunalisoma leo kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Ana Abdullahi. Ana Abdullahi. Mimi ni Abdallah. Ana Abdullahi. I am Abdallah. Ana Abdullahi. Mimi ni Abdullah. Ana Abdullahi. I am Abdallah. I am Abdullah. Ana Muhammadun. Ana Muhammadun. Mimi ni Muhammad. Ana Muhammadun. Mimi ni Muhammad. I am Muhammad. I am Muhammad. Hadha maana ana. Na ana inatumika lilmudhakkari walmuannath. Ana inatumika kwa mwanaume na kwa mwanamke, anasema ana, maana yake ni mimi. In English, ana is used by male and female. Male can say ana and it means I am. Like for example, ana Abdullah, this is male. Ana Abdullah, I am Abdullah. Ana Muhammadun, I am Muhammad.
And female too can say ana. And female too uses ana. For example, ana Fatima. Ana Fatima. I am Fatima. I am Fatma. Ana Fatima. I am Fatma. Or she can say ana Maria. For example, ana Maria here. Ana Maria. I am Maria. Ana Maria. I am Maria. Kwa hiyo mwanaume ana uwezo, anatumia ana, na mwanamke pia anatumia ana. Mwanaume mfano wake ni ana Abdullah. I am Abdullah. Mimi ni Abdullah. Ana Muhammadun. I am Muhammad. Mimi ni Muhammad. Ana Walidun. I am Walid. Ana Walidun. Mimi ni Walid. Ana Maria. Ana Maria. I am Maria. Ana Maria, I am Maria. Ana Maria, I am Maria. Na kwa Kiswahili tunasema ana Maria, mimi ni Maria. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwamba mwanamke ametumia ana Maria, mimi ni Maria, na mwanaume pia ametumia ana Abdullah. So that you can see the female uses ana Maria and the male too use ana Abdullah, ana Muhammadun, ana Walid, and female too ana Maria, ana Amal. Amal, the name of female, one among of females. Ana Amal. Ana Amal, I am Amal. Mimi ni Amal. I am Amal, mimi ni Amal. Kwa hiyo leo somo hili tulilolisoma, kama wataka kujitambulisha mwenyewe, if you want to explain yourself, who are you? Kwa hiyo utasema ana Muhammadun. For example, ana Yahya, ana Yahya Ishaq. I am Yahya Ishaq. And you can say ana Fulan, I am someone. And you tell us your name there. Tayib. Jambo linalofuata katika somo letu hili, katika kujifunza somo hili la ana, mimi, jambo linalofuata sasa hivi tunataka tuchanganye ismun. Ismun maana yake ni jina. Ismun jina. Tunajumlisha ana ambayo ni mimi. Ismun ni jina, tunajumlisha ana ambayo ni mimi. Kama tulivyofanya katika somo lililotangulia, tunapata ismi. Tunapata what? Ismi, jina langu. Let me explain in English. Ismun, it means name. Ismun, it means name. Plus ana. Ana, it means me or I am. Ana, it means I am or me. If we take ismun, this word that means name, and we plus ana, me, we say ismi. Ismi, my name. Ismi, my name. Ismi, my name. Ismi, jina langu. Katika somo lililotangulia tulichukua abun. Somo lililotangulia, past lesson, tulichukua abun plus ana, then we say abi, my father. Jaddun plus ana, then we say my grandfather. Jaddi, my grandfather. Hapa pia tunachukua ismun plus ana, we say ismi, my name, my name. Ismi, my name. Then what is your name? Here, if you are asked, Who are you? Who are you? You say Ana Abdullah, Ana Muhammad, Ana Walid, Ana Yahya, Ana Uthman, Ana Suleiman, Ana Alex, Ana كذا وكذا وكذا. And if you are female, you say Ana Maria, Ana Amal, Ana Aisha, Ana Fatima, Ana Khadija, Ana Nana, like that. Ismi, my name. When you take isim plus ana, it means ismi, my name. Inamaanisha jina langu, my name. Ismi, my name. Kwa hiyo ukiulizwa ma ismuk, jina lako nani, au what is your name? What is your name? You say in Arabic, you say ismi Muhammadun. Ismi Muhammadun. My name is Muhammad. Ismi Muhammadun. My name is Muhammad. Jina langu ni Muhammad. Ismi Muhammadun. Jina langu ni Muhammad. And you can put here before isim the word ana. You can put here before isim this word ana. Unaweza ukachukua neno ana ukaliweka kabla ya jina hapa ukasema ana ismi Muhammadun, mimi jina langu ni Muhammad. Ana ismi Muhammadun, me, my name is Muhammad. Ismi Abdullah, my name is Abdullah, jina langu ni Abdullah. Female pia wanatumia neno ismi, yani female also uses ismi. They say ismi Amal, my name is Amal, jina langu ni Amal. Ismi Maria, my name is Maria. Ismi Khadija, my name is Khadija. Ismi Fatima, my name is Fatima. Na kuendelea mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo leo, today we have learned how to use the word ana. Leo tumesoma ni namna gani ya kutumia neno ana. Ana Abdullah, I am Abdullah. Ana Muhammadun, I am Muhammad. Ana Walidun, I am Walid. Mimi ni Muhammad, mimi ni Abdullah, mimi ni Muhammad, mimi ni Walid. Then ana Maria, ana Amal. I am Maria, I am Amal. Mimi ni Maria, mimi ni Amal. Lakini pia tumejifunza namna ya kuchanganya baina ya jina na neno ana, inapatikana ismi, jina langu, so that we say ismi Muhammadun. Kwa ajili hiyo tunasema my name is Muhammad, jina langu ni Muhammad. Ismi Abdullah, jina langu ni Abdullah. My name is Abdullah. Ismi Amal, my name is Amal, jina langu ni Amal. And ismi Maria. Everyone can say his name from today, his or her name from today on. My name is Kada, my name is Fatima, my name is in Arabic language. Ismi Fatima, Ismi Kamal, Ismi Mujahid, Ismi Aisha, Ismi Khadija. You can say from today on, you can say your name in Arabic language. Hakuna tatizo katika swala hilo biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo insha Allah leo tunasimama katika sehemu hii. Our lesson is finished now, so we are stand here. Don't forget to subscribe our channel, that will help us a lot. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا، قناة Brother Yahya، لأن ذلك يساعدنا كثيرا في النشر والانتشار. Msisahau kusubscribe channel yetu ya Brother Yahya TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na kila video ambayo tutaituma biidhnillahi alkarim.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye.